Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, jana tusimama katika aya ya 10 na 11 tukasema aya hizi aya za majuto. Aya ya 10, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watasema lau kuwa tungelisikia au tungelikuwa na akili. Kwani walikuwa wana akili? Wana akili, lakini wana akili lakini hawafahamu yanokusudiwa. Wana masikio lakini hawasikii. Wanonasihiwa wanataka kusikiza wanaotaka wao tu na kuendekeza pumbao zao. Kwa hivyo sasa hivi tungelitumia hasa vyombo hivi kwa ajili ya yale yaliyokusudiwa katika manufaa, basi tungelipata kujua ukweli na tungelifuata dini. Lakini shetani ametuchezesha ngoma. Waqalu law kunna nasma'u wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu ambao wanaostahiki kwenda motoni, tusingelikuwa katika watu wa motoni. Naam, kwa sababu walikuwa wameghafilika. Katika Surat Qaf katika aya 22 tunasikia nini? Mwenyezi Mungu anasema nini? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Allahu akbar. Umeshughulika na dunia yako, mataa ghurur ya udanganyifu, lakini kughafilika kwako, laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Min hadha kitu gani? Umeghafilika na hili jambo gani? La kwamba utatolewa roho halafu utasimamishwa mbele ya haki, ulizwe kila kitu, na kuna moto unakusubiri. Umesahau kama kuna moto, usahau kwamba unatakiwa vitendo vya kheri ufanye ili uingie peponi, starehe ya milele. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, umeghafilika mpaka dakika gani? Fakashafna anka ghitaak, pazia uliowekewa tukaliondoa, ukaona ukweli wa mambo, min waraa ghita, nyuma ya pazia. Yani nini? Tukatoa roho yako ukaingia kaburini, ukaona yaliyoko, na alafu unasimamishwa leo mbele ya Mola. Fakashafna anka ghitaak, leo fabasaruka alyawma, nadhari yako, mtazamo wako leo hadid, kali kweli. Anasema sasa hivi tumekusha kuondokea, we have removed your covering and sharp is your sight. Fabasaruka alyawma hadid, alyawma, this day, siku ya leo, wanadharuka your sight, mtazamo wako utaona vizuri leo. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli yamin insha Allah, tujalie min ahli janna ya Rabb. Waqalu law kunna nasma'u naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Naam, kweli mngelikuwa unatumia masikio kwa kusikiza yale hasa yalokusudiwa, mkatega sikio mkatia katika akilini, au naqil, ukawa unatumia akili, basi msingelikuwa watu wa motoni leo. Sasa hapa inafuatia kitu muhimu sana, fa'tarafu bidhambihim, wakaatarif, wakakiri, wakaconfess, confession. Fa'tarafu bidhambihim, wataatarif siku ya siku, la i'tiraf duniani, uone kosa lako ujirakibishe. Na ukitoa, wakati mwingine mtu anafanya kosa katika maisha ya kidunia mtu anashindwa, mtu hana ushujaa wa kusema kweli, bwana mimi nimekosea, bwana nisamehe. Na kitu kinachomfaida ile kibri alikuwa nayo mtu, nende kaambia yule kwa nani apote, achana naye yule, nende kumwambia bwana mimi nimekukosa, nimekusema, nimefanya hivi na hivi, na kuomba msamaha, anafurahi yule mtu. Naam. Kwa hivyo al-i'tiraf pale, fa'tarafu bidhanbihim, wame'tarif kosa lao, na dhambi huwa al-kufr, walladhina kafaru birabbihim, ndio dhambi yao. Ikiwa dhambi biqasd masdar, yani biqasd dhunub, Dhambi zao zote hutumika kwa mufrad singular kwamba dhambihim, lakini pia inaweza kuwa ni hilo dhambi kubwa kabisa, ni kufuru iliyosababisha sababu ya kwenda motoni kufuru. Mengineyo tena moto aina gani ati katika motoni huko, kutokana na vitendo vinginevyo vilivyofuatia pamoja na kufuru yake, wallahu a'lam. Kwa hivyo fa'tarafu bidhanbihim, al-i'tiraf, wanasema Arabu al-i'tiraf sayyidul adilla, bwana wa dalili zote i'tiraf. Mtu mwenyewe ka confess, kasema, kakiri, bwana mimi nimefanya kosa hilo, hamna mashahidi, hamna chochote, dalili zote ziwekeni upande, mwenyewe kakubali, mie ndo niloiba, mimi ndo niloua, mimi ndo nilofanya nini, mie ndo nilonyang'anya, mimi sio. Akishasema hivyo khalas, hukumu inapita. Mashahidi dhidi pamoja na hapa anaweka pembeni. Kwa hivyo hapa ushahidi unapokuwa unahitajika, lakini mtu akishatarif hakuna haja ya shahidi. Fa'tarafu bidhanbi wal-i'tiraf, kama unaosema kwamba wao walikuwa makafiri kweli, wal kufr, wa hal hunaka dhanb ba'da al-kufr, ilikuwa kubwa zaidi kufr. Alhikma fi al-i'tiraf, sisi hapa tunapokaa tujifunze mtu kuweza ku'tarif, au nyaganye au kanyage ule ujeuri wake na kiburi yake na majivuno yake, aondoe, ampe mtu haki yake yule aliyemkosa. Nenda kaatarifu, kwa sababu anasema lazima mtu anafanya kosa anaona haya, yakhjal kwa kufanya lile kosa, lakini unapokwenda ukataka ukaatarifu kosa lako, huo ndio muhimu. Mtu baina ya kufanya kosa na kwenda kusema, basi bora kufanya kosa lakini usiwache kuatarifu kuliko kufanya kosa alafu kisha usiatarifu, usikiri makosa. Al-i'tiraf bil khata, ukikiri mwenyewe na makosa yako, awwal khatwa ala tariqi tauba, awwal khatwa katika njia kwenda kwenye tauba. Ukiatarifu ukakiri, hatua moja kubwa. Halafu yule ulimkosa anafikiria kaja kuniambia mwenyewe bwana nakutaka radhi, namsamehe fi dunia al-akhirah. Na hili kubwa sana. Lakini mtu fanye kosa alafu ukatae kufanya. Al-i'tiraf bil khata awwal khatwa ala tariqi tauba, bal huwa nisfu at-tauba. Asema wengine hiyo nusu ya tauba. Fa'tarafu bi dhanbi. Al-i'tiraf wal malama wan-nadama ndio itakapokuwa mbele ya haki wanaposimamishwa. Watajilaumu nafsi zao, watajuta nadama, yandamuna an-nadam, majuto ya hali ya juu. Wakuja kujilaumu nafsi zao, la kunna na'lam, la kunna nasma au naqil. Kwa hivyo hapa patokezea kila kitu. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Ndio kama alivyosoma laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulighafilika, basi sasa hivi utaona yale yaliyokusudiwa. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir. As-suhq, kuna neno yashaqu bimaana nini? Anasaga, tahin mashuq, unga umesagwa, au sio? Kwa hivyo kuharibu kitu, tafattut wa damar, kuharibu na kuvunja na kubomoa, bali na kuangamia, bali na kubaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu. Fasuhqan, watu wakasema maana fabu'dan li ashabi bu'dan an rahmatillah, wanabaidishwa kwa mbali, kama ulivyosema rajim, ash-shaytan rajim mubad an rahmatillah, amebaidishwa, yuko mbali na rehema Mwenyezi Mungu, hazifikii kabisa. Na baadhi ya watu, baadhi ya maulama wanasema hakuna adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote kama kiumbe kubaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu. Na dalili shetani arrajim, arrajim bimaana mubad an rahmatillah, amebaidishwa. Na ukitazama asli, kwa nini ikawa rajim, yani kabaidishwa, katengwa mbali na rehema Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kila akitaka kusogea kwenye rehema yurjam, anapigwa mawe, ondoka huko huko, rudi huko huko. Unaona tena kuja maana rajim. Kwa hivyo suhqan, kusagwa, Kuvunjika, kuharibu, kubomoa, kuangamiza, hayo yote yanaelezewa katika maana fasuhqan, suhqan wa bu'dan, ilichukua nafasi kubwa, na dalili waliokwenda kule fasuhqan li ashabi za alafu ni waqila ya ardhu bla'i ma'aki katika surat Hud, baada ya kisha kuangamizwa kaumu ya surat Nuh, Hud, kuangamizwa kaumu Nuh katika surat Hud, baada ya Yunus Hud. Waqila, baada ya kisha kuangamizwa, qila ya ardhi, amri inatoka ya ardhi ibla'i ma'aki, yadha meza maji yako yadidimie maji. Ya ardhi ibla'i ma'aki wa ya samaa aqli'i, na wewe mbingu stop, usiendelee na kunyesha mvua. Maanake maji ya bahari yanajaa na mifuriko ya chini na mvua zinazomiminika zimesababisha hata wale qala yasimuni saawi ila jabalin yasimuni alma, nataka kwenye jabali itanikinga na maji. Kaambwa hakuna la asma alyawma min amri rabbi, min amri llah, hakuna asma, hakuna cha kukinga. Baada ya kisha wasema aqli, basi natosha, washaadhimisha. Waghidha alma, yakapenya yakadidimia maji yakenda chini. Waqudhiya al-amr, na mambo yote yakisha, kaumu yote ya Nuh imeshazamisha. Wabu'dan lilqawm, alafu wastawat ala aljudi, na chombo cha Nuh kikasimama katika jabali. Wakila, pakasema afabu'dan, imetumika hapa fasuhqan bimaana ile ile fabu'dan lilqaumi dhalimin. Hapa fabu'dan suhqan li ashabi as-sa'ir, hiyo maana moja. Kwa hivyo mwisho hayo ni mwisho wake nini? Fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Mwisho wake katika kisa cha watu wa Nuh, fabu'dan lilqaumi dhalimin, fahalakan, wameangamizwa halakan ina maana. Kwa hivyo fasuhqan li ashabi as-sa'ir, baada ya ku'tarif حيث لا ينفع الندم ولا ينفع الاعتراف. Al-i'tiraf si wakati wake, kukiri imekuja too late, imechelewa. I'tarafu bi anfusihim, wameshuhudia kwamba Allah ni mwadilifu, wameshuhudia kwamba wao ni wakosa, wameshuhudia kwamba mitume walikweli walibaligh, kwa sababu wao walisema nini? Wama anzalallahu min shay, hajashusha chochote. Walikuwa wanasema in antum ila fi dhalalin kabir, wanaambia mitume mko katika mapotofu. Sasa hivi wanakiri yote, wanageuka maneno yote. Wahum mulquna fiha, wanapotumbukizwa katika adhabu, katika moto, wanasema yote. Naam, laqad kunta fi ghaflati min hadha. Sasa hivi unaona matokeo yake, ndio wanaambiwa hapo. Kwa hivyo fasuhqan li ashabi sair ni dua Mwenyezi Mungu anatufundisha, ni sentensi katika aya hii, jumlatun duaiyan yud'a alaihim bidhalika, kama walivyosema ulama, fasuhqan li ashabi sair ni dua ya maapizo anatufundisha Allah mwenyewe. Allah mwenyewe alladhi yastajibu dua wa yuallimuna kaifa nad'u, anayejibu dua na anatufundisha namna gani tuabudu, tuombe. Yeye ndio anatufundisha kwamba hawa wanastahiki dua ya maapizo kwa watu hawa wanaokwenda kusema fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Naam, kwa sababu wanastahiki haya yaliyowafika. Naam. Na tushaona namna gani kwamba hawa wataingia adhabu, kwenye adhabu, mashahid adhab, na kwamba kama alivyosema al-bu'd anillah, kuwa mbali na Allah, kubaidishwa na Mwenyezi Mungu, kuwekwa mbali na watu hawa kama alivyoziona aya zimezungumza ashad adhabu watakayopata. Unatamani kuonea huruma, lakini faida gani ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anawapiza na kuadhibisha, fasuhqan li ashabi sa'ir. Kwa hivyo wanakwenda kuwazungumzia Zabania, washika ni masulini wa moto Zabania, udhu rabbakum yukhaffif anna yawman yawman, siku moja basi min adhab hatukhafifia, ambapo hakuna.
Wanapia wanamwendea bosi kuu, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, anaambia innakum makithun, takaa humo. Wanapapatika na labda maneno haya ya kukiri na kusema haya, labda wanapata kidogo takhfifu katika nini, labda huenda labda ile labda tamaa ya fisi ile basi inakuwa wanaona labda pengine Mwenyezi Mungu atatukubalia, na wanajaribu, sio wanajua kwamba hakubali, lakini wanajaribu, labda inapa kidogo fursa, labda pengine huenda tukasamewa. Na malaika wanachochea lo, ombeni, lakini wanaomba wama duau lkafirina illa fi dhalal. Ombeni, mwombeni Mola wenu mlomkataa mkasema hakuna Mungu. Wanachochewa na malaika, lakini anajibu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Astaghfirullah. Wama duau lkafirina illa fi dhalal, dua zao katika nini? Dhalal, katika upotofu, katika nini? Kuto kupata unachokitaka. Bali wataambiwa ikhsau fiha wala tukallimun. Akhir kalam, maneno ya mwisho na Allah khalas. Baada hapo tena ikhsau fiha wala tukallimun, nendeni mhizike mdhalilike katika moto huko, wala msinizungumzie tena. Wala tukallimun, sitaki kusikia tena. Kwa hivyo maneno ya mwisho yanayopita baina ya Mola na hao wanakwenda motoni, ikhsau fiha wala tukallimun. Naam, hadha akhiru kalam maahum. Wa bididdiha tatamayazu al-ashya, kama wanavyosema ضد shay. Ukileta cheusi hapa weka na cheupe uone weusi uliokuwa mzuri na uone weupe unavyong'ara zaidi. Lakini ukiweka weupe na rangi iliyokuwa nyeupe nyeupe open, rangi fatih, yani rangi iliyokuwa wazi yenye kuonyesha, utaona weupe hasa. Weka kitu cheusi, weka kaa nyeusi katika karatasi nyeupe, utaona weupe wa karatasi zaidi na kaa weusi wake zaidi, au sio? Ndio wanasema wabidhidiha tatamayazu al-ashya. Unapoleta kitu kinyume chake, utajuaje umuhimu wa usiku ukiwa mchana? Utajuaje umuhimu wa mchana ukiwa hujaleta usiku? Lazima hivyo. Naam. Yani unapofunika usiku unaona umuhimu wake, ukalala ukapumzika. Wallahi nilikuwa nahitajia usiku huu moyo wangu utulie baada ya machofu na kazi kubwa. Walaili idha yakhsha. Na hapa usiku unapofunika mna faida kubwa ndani yake. Wanahari idha tajalla, na ikaondoka usiku unahitajia mchana wewe, kuna kufanya kazi, kuna mambo chungu zima, unakutafuta manufaa yako. Na mchana unapotokeza ukajionyesha utukufu wake na mng'aro wake na mwangaza wake, kila kitu kinaonekana. Wanahari idha tajalla. Wama khalaqa dhakara wal untha, anapoumbwa mwanamume midume mitupu tu, shoti uone raha yake unapokuwa na mwanamke, mkaoana, mkajenga familia, mkajenga. Wama khalaqa dhakara wal untha, na hikma kubwa ndani yake. Viapo hivyo Mwenyezi Mungu, na hawapi Mwenyezi Mungu katika kitu ila anatuambia zingatieni hayo umuhimu wake. Wa bidhiddiha tatamayazu al-ashya, vitu vinaonekana uzuri zaidi. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Sasa hivi tunaingia katika nini? Dhidi ya yale yaliyotajwa juu, al-kafara. Tumeona sura hii, yani yale mambo ambayo yanayodhihiri katika sura hii, masuala mengi ndani yake yanakuja yanafuatia, kama tulivyosema karibu masuala 12 kuripiti kwa jina Rahman Rahman Rahman, rehma tupu katika sura hii mara tatu imetajwa sura hii. Inakuonesha kwamba wewe unaishi katika mamlaka ilahia, katika mulki yake, au sio? Na hii heshima kwetu sisi katika mulki ya Mwenyezi Mungu tunaishi, na rehma zake tunazipata, na neema zake chungu zima anazotupa, wa taudu ni'matallahi la tuhsuha. Sura hii inatueleza kwamba wale makafiri kama tulivyoona hapa, na vipi tawafika haya, ili tujifunze tujiepushe na mambo hayo, na kadhalika na wale wanaostahili pepo, wanaostahili radhi za Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Sawa? Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao, na kija inna mara nyingi Inakupeleka katika maudhu mpya, eh? Inakupeleka katika maudhu mpya. Tayeb, nini? Inna hakika inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun. Umetoka kama lile wata nufikha faidhahum jami'un ladaina yahdhurun, wanakimbia wanatoka min alajdathi ila rabbihim yansilun. Qala wailana man ba'athana min marqadi hadha ma'ad arrahman wa sadaqa almursalin in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Siku hiyo falyawma la tudhlamu minhu shay'un wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hatadhulumiwa mtu wala mtolipwa ila kwa yale mlikuwa mkiyafanya. Tayeb, watu watoka makaburini mabio mpaka kwa Mola wanasimamishwa mbele ya haki pale pale. Inna alladhina inna ashab aljannati alyawm, maudhu mpya unaingia kwa kwanza kwa inna hakika, inna ashab alyawma fi inna ashab aljannati alyawma fi shughulin, wa katika shughul na starehe hapa. Inna alladhina yakhshawna rabbahum almu'minun, waumini ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini basi kuogopa kwao na sifa moja zaidi, bilghaib. Inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Naam, yani nini? Wamesema maana mbili kuhusu inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Wamesema maana ya mwanzo wale ambao wenye kumwogopa Allah Mola wao mlezi, na hii i'tirafu kwamba huwa Rabbi, Rabb, Mola kaumba, kalea, kakupa kila unachokitajia, wala hajakunyima ila kakupa haki yako mpaka tone ya mwisho ya maji na mkupu wa mwisho wa hewa, na toge ya mwisho ya chakula. Atakwambia sasa mshafika, muda wote nimebeba mimi jukumu na nilikuwa nataka yote, basi nataka nini? Kurudi kwako kwangu. Umerudi hujarudi tena, hapo kuna hesabu mwisho wake hapo. Sasa wale anawasifu wale ambao walikuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu bilghaib, na ilhali yale yote yanahusika ya masala ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo aliumba nini ilmu lghaibi, lakini kama yuko hadhir kwako katika moyo wako, kwa sababu ya akili alokupa na hidayah alokupa ta Qurani inakufanya akili yako kama kwamba unamuona Mola wako, hayupo humuoni, lakini ndio kwa maana inafika stage mpaka kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa. Sasa unamuona kama yuko mbele yako, unafikia stage ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unaabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, wakati wewe humuoni, lakini anakuona. Sasa imani bil ghaib inakufanya wewe uogope kila dakika, muraqabatullah, unamtazama Allah sasa hivi ananiona, sije nikafanya hichi akiniona mimi nitasema nini mbele yake ikisimamishwa. Unarudi al-iman bil ghaib, kumwamini Mwenyezi Mungu lakini humuoni, lakini kumuona kwake ile akili aliyokupa na ile hidayah aliyokuonesha na miujiza yake na ishara katika vitu alivyoviumba, hayo yote inakuwa inakufanya kama kwamba unamjua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii ni hidayah, uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib, wanamwamini Allah. Allah ghaibun anhum walakinahu kaannahu hadirun indahum, yuko mbali na wao hawamuoni, lakini kama kwamba yuko mbele yao, damu wanavyomwogopa. Yakhshawna rabbahum bilghaib, bimaana kwamba wameamini na kufata na kutekeleza na kumtii na kunyenyekea na kuogopa, yote kwa sababu ya dalili zilizokuwemo. Mwenyezi Mungu anawasifa alladhina yakhshawna rabbahum, wenye kumcha Mola wao na ilhali wao hamuoni. Maana ya pili wakasema nini? Alladhina yakhshawna rabbahum, wanajua na kwamba yuko Mwenyezi Mungu anaabudu, lakini sasa je, wanakuwa bilghaib anin nas, wanapokuwa mbali na watu, ghaiban anin nas, wanapokuwa mbali na watu wanafanya vimambo vyao, au wanapokuwa sasa hata wakiwa mbele za watu vile vile, wale ambao wanapokuwa peke yao ndio wakafanya maasi, imani regarega inakuwa kusema la kweli. Lakini wanapokuwa peke yao na mtu hawamuoni, Lakini wanajua kwa Mwenyezi Mungu anamuona. Halafu kisha anafanya nini? Mwenyezi Mungu anaona na wanaelekea kule kule, sawaan kana fil ghaib au fi sirri au fi jahr, wao kwao ni sawa sawa tu. Wanajua kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu chenye kufichika mbele yake. Kwa hivyo tukichukua maana hii au hii yote wameelezea maulama kwamba nini? Kwamba alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, na hali hawamuoni, na walladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, kwamba ghaibun anin nas, wakiwa mbali na watu. Basi kwa hivyo wote hawa Mwenyezi Mungu anawapenda sana hawa. Wayakhshawnahum biqulubihim, wanaogopa kwa nyoyo zao, wajawarihim, na viungo vyao, wa uqulihim, na akili zao. Na kwa hivyo vitendo vyao vyote wako katika ashaddu khawf wal khashya. Hawa watu hawa wanaiogopa adhabu ya siku hiyo na wanategemea rehma Mwenyezi Mungu, yarju rahmatihi. Wanainuka usiku wa manane, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, wanainuka na kusali, wanaogopa na wanaogopa vitendo vyao walivyofanya. Je, Mwenyezi Mungu atatusamehe au hatusamehe? Hawa ndio watu ambao wanaotajwa hapa, qanituna, hamiduna, saihuna, amiruna bin ma'ruf, annahuna anil munkar, wenye kufunga, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wenye kuomba istighfar, wenye kufanya yote haya. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, atakuwa sawa kweli na makafiri anainuka na kunyenyekea na kuabudu katika usiku wa manane, wakisujudu na kusimama. Yahdharu al-akhirah, huyo mtu ambaye anachukua hadhari kubwa asije akaadhibisha siku akhira. Huwa alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, wanategemea kwa Allah kwamba ni rahim, anategemea, anaomba, anatamani apate rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mtu kama huyo hamtupi. Na anatoa ahadi hapa, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa watapata maghfira na ujira mkubwa. Naam, ajrun kabir watapata ikiwa wamemwogopa Mwenyezi Mungu bilghaib. Kwa hivyo wanajitenga na maasi na ushirikina, na nyoyo zao zikawa salim safi, hazina ugonjwa wote wa maradhi yote. Wama alladhina fi qulubi marad, kwenye nyoyo zao maradhi ya ushirikina, ya unafiki, ya nini, ya kuasi. Kwa hivyo hawa la hawana wa qulubun salim. Alafu hebu niambie, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na asiwape maghfira? Lazima. Inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfira, lahum, watapewa vyao kabisa maghfira moja kwa moja. Sio hivyo tu, la, wa ajrun kabir la yaarifu illa Allah. Ajr kabir, anayesema huwa al-kabir al-akbar anasema ajrun kabir. Hebu niambie, utajuaje ukubwa wake? Wallahi, maladhati ya dunia yote, utamu wote na starehe zote za dunia hizi si chochote mbele ya tone ya ajr kabir. Naam, la yaarifu illa Allah huwa subhanahu wa ta'ala, bas huwa alladhi a'adda lahum, yeye ndo aliwatengezea ajrun kabir, ndio mwenye kujua ukubwa hiyo ajr kabir. Naam, hadha huwa al-ajr alladhi la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna jicho liona ajiri hiyo wala sikio losikia wala hata kumpitikia kumbe itakuwa hivi. Tofauti kabisa. Wala khatar ala albal wala qalbi bashar, hajampitikia itakuwaje ajiri kabir? La, wallahi hiyo hii ajiri special Mwenyezi Mungu ameandalia. Fahuwa waraa alkhayal, kwa hivyo takhayal ukaimagine ukajaribu kuweza kufahamu abadan. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu aliwatengezea kuwekea wale wanaostahiki ajr kabir.
Naam, na idha kana huwa ajrun kabir, kwa hivyo fa kullu shay'in fi hadhihi dunya binisbati lihadha alajr, ukilinganisha na ajri basi saghir. Idha kana ajru kabir, chochote duniani ukilinganisha binisbati li ajr kabir fahuwa saghir. Ufalme wote wa duniani, starehe zote ya kila aina ya maladhat, matamanio yote haya ni ajr saghir, wala huwezi hata kukurubisha mbele ya ajr kabir. Ili upate kufahamu ajr kubwa sana. Ajr la umru lahu, haina umri kwamba itaisha siku gani, ita expire, no expiry date. Ajili ya mfululizo kuendelea. Lakini ya duniani kila kitu ina expiry date. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitateketea, la baqa lahu. Sasa hilo kinamalizika kwa umri wa peponi, ajili yake starehe zote hizi, lakini na muda wake, na ajili inayoendelea hata ikiwa nduchu basi inakuwa kubwa kwa sababu ya muda mrefu unaoishi. Lahum maghfiratu wa ajrun kabir, Allahumma ij'alna min ashabihim, Allahumma ij'alna min ashabi al-ajri kabir wa ashabi al-maghfira ya rabbal alamin. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.